Nyuma yako nenda na mtu leo usikubali. Wamekuwa mwanangu, wamekuwa. Wamemuua mtoto wangu, wamemuua jamani, wamemuua. Serikali, usinyamaze, usinyamaze. Sina muda, yeye ndo alikuwa karibu wangu, wamemmalizia. Wema wewe, achana nao.
Taratibu zingine ziendelee, tutulie, taratibu zingine ziendelee. Sasa ningeliomba familia sasa tukae, kaeni sasa familia tukae, kaeni sasa. Ngojeni subirini, yeye ni kichwa watakapokuwa watoka watu
Kwa jina naitwa Isaac Joseph Mwalugaja, mimi ni kaka yake na marehemu. Taarifa ambao au ripoti ambayo tumepata huko postmortem ya kwamba alibanwa pumzi na pumzi kumuishia mpaka kifo chake. Neema alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, anaongea na kila mtu na alikuwa ni mtu anayejishughulisha na biashara za aina mbalimbali pia. Hapana, hatujapata ripoti yoyote ya polisi kama kwamba kuna mtu kakamatwa au kubainika. Neema alikuwa na watoto watatu na ndio watoto waliowaacha. Mimi kifo cha Neema mdogo wangu nimekipata nikiwa Dar es Salaam. Mimi nilivyopigiwa simu ya kwamba mdogo wako kapata mauti akiwa lodging, lakini nikaambiwa ya kwamba alikuwa na mwanaume lodging. Kwa huyo mwanaume alivyoingia naye lodging ndio mauti wake ukamkuta hapo. Asubuhi wanavyoamka, mama mtu alivyoona mtoto hajarudi, ambaye ni mwanaye ambaye ni Neema, hajarudi mapema kwa sababu kamwachia mtoto mdogo na mtoto mdogo anasumbua. Kwa hiyo ikabidi amfuate. Katika kumfuata ndio maelezo akapata ya kwamba yuko kapumzika. Baada ya kuendelea kukomandi wamwamshe huyo ambaye ni mtoto wake ambaye ni Neema ambao mauti imempata. Kumwamsha wanakuta mtu atikisiki. Kwanza mlango ulikuwa umefungwa kwa nje, kitu kwamba mtu katoka kafunga mlango na funguo haupo. Kwa mlango ukavunjwa, kuingia ndani wakakuta mtu ameshafariki. Bosi wake na Neema kwa upande wetu ametoa ushirikiano na amedai ya kwamba ataendelea kutoa ushirikiano mpaka tuangalie ya kwamba ni nani aliyeshiriki katika hili tukio. Mimi maombi yangu ya mwisho kwa serikali, naomba watupe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu kwa vyanzo vinavyosadikanika inaonekanika ya kwamba yeye aliyefanya tukio yupo na anaweza patikanika, kwa sababu serikali ina uwezo mkubwa sana wa kufanya researching, kutafuta vyanzo vya tukio na kujua tukio limetokeaje. Kwa nawaomba watupe ushirikiano ili tubaini yeye aliyefanya hili tukio.
Kwa majina naitwa Moses Lusingo, mwenyekiti wa mtaa Lolovono, kata ya Sokoni 1. Ni tumepata msiba wa binti ambaye aliyesemekana kwamba amefia gesti.
Na sisi tulipata taarifa, hata juzi tulikuwa na familia pamoja na ndugu zake. Kweli binti namfahamu kwa sababu amezaliwa hapa hapa na tunamjua kabisa kwamba anaitwa Neema, na kilichotuletea shida ni kifo chake, kwa sababu hatukutarajia kwamba yatokee mambo kama haya. Na pia amemwachia mama mzigo kwa sababu ameacha watoto watatu ambayo ni mzigo wa mama yake. Lakini kwa sababu ni Mungu ameamua, sisi hatuna lolote la kuweza kusema, na sisi tunaendelea kusihi tu Mungu kwamba Mungu aendelee kumpigania na watoto wake pia waweze kuishi maisha ambayo atakayeweza kuwasaidia na kukua. Neema namfahamu kwa sababu kutoka hapo kwao na kwenda kwangu haina umbali, kwa sababu unavuka mto tu unaenda nyumbani. Kwa kweli tabia yake tulikuwa tunajua kabisa Neema. Mimi mara mwisho nilikuwa namuona akiendelea kutembeza vitenge vyake kwa kuuza, kwa kupitisha kwenye nyumba za watu kwa ajili ya biashara yake. Kwa hili ambalo lililokuja kutokea sikufahamu. Kwangu ni waombe watoto wa kike. Kwa sasa ni wakati ambayo dunia imeenda sehemu nyingine, imekuwa mramba. Waangalie watu ambao wanayetembea nao, au ukikutana na mtu leo, kesho usikubaliane naye. Kwanza mchunguze, ujue kwamba huyu mtu yuko namna gani, wala ni mtu ana hila gani. Kwa sababu sasa haya yote yanatokea kwa sababu unajua leo hii ni hatua nyingine ya pili, kwa sababu tuna binti pia hatua leo ambaye alienda kuuawa, akaenda kwa mtaa huu wa Lolovono, eneo la Larashi, maana dada yake anakaa Larashi, lakini pia alikwenda kuzikwa Magugu. Imetuletea tu shida kama sasa wakati huu Neema naye tumepata tu masikitiko. Kwa hiyo tunaomba tu watoto wa kike, hebu wajiangalie kwanza mtu ambaye anatembea naye.